Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebane, asubuhi ya leo DiamondPlutnumz ameweza kutake over, naweza nikasema Tanzania na Dar es Salaam kiujumla, mara baada ya kuwa kwenye kipindi cha Good Morning, na pia pale pale wakaweza kuunganisha kipindi cha Sports Arena, ambapo Diamond ameweza kuzungumzia ishu nyingi sana kuhusiana na kitu ambacho anaenda kukifanya kwamba kuzisaidia kaya 500 nchini Tanzania, na pia ataweza kuzunguka mikoa yote 36 angalau akaweza kusaidia hata kaya 5 5 katika kila mkoa. Bwana, ndugu yangu, kitu cha msingi ni kwamba usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho unakiona hapo kwenye video hiyo hapo chekundu. Utakuwa umetisha kinoma noma kama ukibonyeza kitufe hicho hapo kilichoandikwa subscribe na kutano notification. Bila shaka kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani Slimvevo_. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi pia ukifanya hivyo. Bana, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Bila shaka utakuwa umetisha sana. Bana, kama nilivyotokea kukuambia hapo mwanzo, DiamondPlutnumz ameweza kuzungumza vitu vingi sana asubuhi ya leo, lakini kitu ambacho aliweza kuzungumza kikubwa zaidi ni kuhusiana na misaada ambayo anaenda kutoa. Lakini pia Diamond aliweza kuulizwa kuhusiana na kitu ambacho kiliweza kutokea. Of course misaada ambayo anaenda kutoa ni kama alivyotokea kuambia hapo mwanzo, anaenda kusaidia kaya 500. Lakini mengi sana yalijiri, tuliona pia aliweza kupostiwa na bidada Wemasepetu, ambapo wengi waliweza kuongea kuhusiana na hicho kitu kwamba kama bidada Wemasepetu ameamua kushindwa hivi kujizuia, naye mwenyewe alisema kwamba penye sifa tumpe mtu sifa zake, yani tusianze kuzunguka zunguka. Bidada Wemasepetu alisema kwamba alishindwa kuvumilia, lakini alisema kwamba kuhusiana na kitu kingine ambacho kilikuwa jana, maana aliulizwa swali na Zembwela kuhusiana na issue ya bidada ZariThebosslady kuposti kile kitu na kuanika mitandaoni kwamba Diamond hawasaidii watoto wake, na licha ya kujikweza nje kwamba anasaidia watu, lakini watoto wake hajui wanalala vipi, hajui wanalipa vipi ada, na hajui pia wanaishije. Lakini Diamond anakuambia baada ya kuona ujumbe ule pale kutoka kwa Zari, nilimpigia simu na kumwelezea licha ya tofauti zetu, ila bado namheshimu sana. Alinielewa na nadhani baada ya corona kuisha tutapanga namna ya kuwalea watoto wetu pamoja. Hicho kitu pia Diamond aliweza kuzungumzia. Lakini kuachilia mbali hiyo hapo, Mkubwa Fella naye alikuwepo na pia naye aliweza kuzungumza kuhusiana na issue ya Diamond kuonekana kwamba amenunua gari aina ya Rolls Royce lakini hana nyumba. Of course watu wanasema kwamba Diamond mjini hana nyumba, na pia ukiangalia amepanga. Hiyo ni sababu ama ni kitu ambacho kinafanya watu wamuone Diamond kama hana nyumba, na pia hicho kitu kilizungumzwa. Mkubwa Fella alisema kwamba sisi kama viongozi tusingeweza kukubali msanii wetu DiamondPlutnumz awe hana nyumba mpaka leo. Diamond anamiliki nyumba takriban 11 mpaka sasa. Hicho ndio kitu ambacho Mkubwa Fella aliweza kuzungumza. Lakini pia Diamond aliweza kuongezea kuhusiana na issue ya gari ambayo ni aina ya Rolls Royce ambayo ilikuwa inasambaa sana mitandaoni. Akasema kwamba gari ambayo mimi ninayo ni tofauti sana na hiyo ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni. Anasema kwamba namshukuru rafiki yangu ambaye yupo London, ndiye alinisaidia kukamilisha ndoto yangu ya kununua gari aina ya Rolls Royce, japo ile inayozagaa mitandaoni sio hiyo nilionunua. Nilionunua ipo tofauti kabisa. Anasema kwamba gari alionunua iko tofauti na sio kama ile ambayo inazagaa mitandaoni. Kwa kuongezea ni kwamba Diamond aliweza kusema kwamba unajua kila mtu ana dream car yake. Sasa kuna kitu ambacho watu wanatakiwa wakifanya sasa kwa wasanii kidunia na hata Tanzania, kwamba anasema kidunia mtu akitengeneza pesa kupitia muziki anaonekana akiwa na gari hiyo hapo, anaonekana kweli muziki umemlipa, na ni kitu ambacho wasanii wengi kidunia huwaga wanafanya na wanavyo vitu kama hivyo hapo, ambapo Diamond alisema kwamba Rolls Royce ni gari yake ya ndoto ambayo anatamanigi sana kuwa nayo. Lakini pia Aliweza kuzungumza kuhusiana na jinsi atakavyoweza kugawa hizo pesa kwenye kaya hizo hapo 500. Aliweza kusema kwamba sitaangalia jinsia moja zaidi, nitaweka usawa kwa wote kwa sababu swala la kodi linamgusa kila mtu, wanawake kwa wanaume. Lakini pia ukizingatia kwenye interview hii hapa, Diamond aliweza kuongea kwa kufikiria sana. Ni mtu ambaye alikuwa hana bashasha ama mbwembwe kama tulivyoweza kumzoea Diamond anavyoongeaga. Inaonekana kuna kitu ambacho kimekuwa ni cha tofauti kidogo kwa jamaa huyu hapa. Watu wamezoea kumuona Diamond kama anakuwa anaongea sana hivi, na jinsi ya leo ukimwangalia alivyokuwa anaongea kama kuna utofauti. Lakini pia Diamond ameweza kutoboa siri ama ameweza kuwataarifu Watanzania na mashabiki zake kiujumla kwamba ameweza kununua hoteli ambayo iko mitaa ya Mikocheni B, ambapo ameweza kusema kwamba ameweza kununua hoteli hiyo hapo, na pia akaweza kuitangaza ama kutaarifu serikali kwamba wanaweza wakaitumia kama karantini ama kama hoteli wakiona inafaa mpaka pale kipindi ambacho corona itaisha. Diamond alisema kwamba hoteli ambayo nimenunua niko radhi nitoe kwa serikali kwa muda huu ili niweze kutumia kama karantini au hospitali mpaka pale corona itakapoisha. Bana, Diamond aliweza kusema hivyo, yani kutaarifu na kuwapa mashabiki. Na pale pale Zembwela aliweza kumwambia kwamba naomba tusimame, na watu wote walisimama studio kwa kuiomba serikali na pia kumshukuru Diamond mwenyewe kwa sababu ni jambo la heri sana, kitu ambacho amekifanya ni mfano mzuri sana wa kuigwa. Sasa pia Diamond aliweza kuzungumza kitu ambacho kiliweza kutokea kati ya yeye Bi Zari the Boss Lady Tanasha Donna na issue nzima ya Hamissamobetto kuwepo kwenye video ya Dodo, na aliweza kuzungumza pia kuhusiana na issue ya Hamissamobetto na Alikiba. Lakini pia Diamond hakumalizia ama hakuishia hapo, aliweza kusema napenda kuwashukuru TCRA, Wizara ya Habari kwa kuweza kutuamini Wasafi FM na sasa kutupa leseni ya kurusha matangazo nchi nzima. Bana, ndivyo Diamond alivyoweza kuzungumza. Lakini kiufupi Diamond alikuwa amevaa simple sana, alikuwa amevaa shati la blue of course, na alikuwa na kilemba, tunafahamu kwamba yuko mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwa kugusia gusia tu ni kwamba aliweza kuzungumza kwa kwanza ni issue ya Bidada Tanasha Donna. Aliweza kusema kwamba Tanasha Donna ni kweli alibadilisha dini na kuwa Muislamu, lakini anamshukuru sana Ricardo Momo kwa sababu Ricardo aliweza kumsaidia Diamond kumbadilisha dini Bidada Tanasha Donna, na Bidada Tanasha Donna alibadilisha dini kwa hiari yake, hakuna mtu alimshikia panga wala rungu, ni kwa kupenda, kwa sababu Ricardo Momo alikuwa akimwelezea mazuri ya dini ya Uislamu na kitu kama hicho hapo. Na pia aliweza kuongezea kwa kusema kwamba ishu ya yeye na Tanasha Donna kuwa wameachana ni kweli, hawako sawa kwa hivi sasa, wameweza kutengana kidogo, lakini kitu kikubwa kilichoweza kutenganisha wawili hawa hapo ni kwa sababu ya sababu zisizokuwa ndani ya uwezo wake, yani sababu zilikuwa nje ya uwezo wake. Na akasema kwamba kwa kuwa upande mwingine haujataka kuweka wazi kitu ambacho kimetufanya mimi na yeye kuachana, sio vizuri sana mimi kuweka wazi ama kuonesha ni kitu gani ambacho kimetufanya tuachane, lakini ni kitu ambacho kilikuwa nje ya uwezo wetu, na sisi wote wawili tulikaa chini na tukakubaliana kwamba kama tumeshindwa kufanya hichi kitu ni sawa, acha tupeane muda ama nafasi. Alitumia neno kama space, yani tupeane space ili kila kitu kikae sawa. Lakini pia ukiachilia mbali hiyo, hapo ameweza kuzungumzia issue ya Bi ZariThebosslady. Anasema kwamba alivyoona taarifa ile pale aliamua kumvutia waya na kumcheki Bi ZariThebosslady, kwa sababu mwanzo ilikuwa wakiwasiliana ni kutumia kitu kinaitwa mawakili, yani lawyer. Diamond alikuwa akitaka kuongea na Zari anamtumia lawyer wake, na lawyer wa Diamond anamtafuta lawyer wa ZariThebosslady ili waweze kuongea. Lakini anasema kwamba alivyoona kile kitu aliamua kumcheki direct, kwa sababu aliandika bonge moja la caption ili amua kulipromosha katika mtandao wa mitandaoni, lakini akatuma kwa uongozi, uongozi akasema tulia, embu fanya, tafuta namna nyingine. Waliweza kumwelekeza Diamond, na yeye mwenyewe akasema kwamba acha Direct mwenyewe Bi Zari, na wakaweza kuongea wakakubaliana na wakafikia mwafaka. Of course, kwa hiyo story ambazo kwa zinatembea mitandaoni kuhusiana na issue hiyo hapo, Diamond aliweza kuweka clear. Lakini Diamond alisema kwamba ana nyumba kama nilivyotokea kuambia hapo mwanzo, ana nyumba 11. Yeye alisema kwamba ana vibanda tofauti tofauti. Mwanzo alikuwa anakaa Madale, lakini kutokana na jina ambalo analo na pia ukizingatia kuhusiana na kufahamiana na wasanii kutoka nje, so fair kuonekana anatoka Madale. Na pia kuna nyumba ambayo alikuwa anataka, nyumba ambayo ameipanga ina vyumba vingi, pia ina uwanja wa basket, ina vitu vingi sana ukizingatia na Madale, ile Madale. Na pia kuna nyumba ambayo alikuwa anajenga iwe na vitu kama hivyo, bado haijakamilika. Kwa hiyo ikikamilika basi atashift baada ya miaka miwili kama alivyotoka kusema, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Na hoteli yake ambayo nimekutokea kukwambia hapo mwanzo, ambayo ameweza kuiomba serikali iweze kuitumia kama karantini, kama wakiona inafaa pia waitumie kama hospitali, ndiyo Diamond anaimiliki kama alivyotokea kuambia hapo mwanzo. Na pia aliweza kuulizwa na issue ya video ama ngoma ambayo Alikiba aliweza kuitoa ya Dodo, ambapo video vixen ilikuwepo ni bidada Hamissamobetto. Anasema kwamba mzazi mwenzake alimcheki na akasema kwamba ni sawa, fanya hicho kitu, na alimpa baraka zote. Lakini pia alisema kwamba Ali ana haki zozote zile, ana haki zote kwamba yeye kufanya video na mtu yoyote yule anayemtaka kutokana tu na makubaliano yao watakayokubaliana wao. Kwa hiyo Alikiba ana haki za kumiliki mtu huyo hapo, kumtumia kwenye video hiyo hapo. Lakini yeye akasema kwamba hakuna ubaya, alizungumza na mzazi mwenzake na akasema kwamba baraka zangu unazo zote na kila kitu kikawa sawa. Bana, Diamond aliweza kuzungumza vitu vingi sana, lakini kwa uchache ndivyo vitu ambavyo vimeweza kutokea na alivyoweza kuzungumza nimeweza kukupunguzia hapo. Wewe una comment gani? Una kitu gani cha kusema? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapo, itakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani Slimvevo underscore. Utakuwa umetisha kinoma noma pia ukidropisha comment yako chini ya video hii hapa, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye, ciao.